Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah Rushi. Bwana, kupitia akaunti yake Instagram inazidi kuonesha kwamba bwana, maisha yake ni mazuri, maisha yake yako fiti, maisha yake yako safi. Kwa wale ambao mlikuwa mnadhani kwamba bwana Rushaynah ataenda kuteseka baada ya kuachana na Haji Manara, basi Rushaynah anawaambia hilo kwenu, mkae msahau kabisa, kwa sababu haitokaa ije itokee. Kuna wale ambao walijaribu kusema kwamba Rushaynah hana hata pesa ya kula. Rushaynah maisha yake yamekuwa magumu. Rushaynah maisha yamebadilika, maisha yamempiga kweli kweli. Hana hata shilingi 100 mbovu. Lakini bwana, kumbe Rushaynah yupo, maisha yake yanaendelea kuwa mazuri, maisha yake yanaendelea kuwa safi. Na hapa yuko kwenye mambo ya utalii huko, anafanya zake, yuko sijui vacation hapa, akiwa mbuga za wanyama huko, ana enjoy, anakula bata kama lote. Naona hapa ameenda kumwangalia Bob Junior ambaye aliuawa hivi karibuni, simba yule, jemedali kabisa, mwamba kama mwamba. So Rushaynah yuko huko mbuga za wanyama. Hapa naona ni wapi hapa? Hajaandika ni sehemu gani, lakini hapa naona ameposti picha moja makini sana akiwa huko mbuga za wanyama, alafu hapa akiwa anasikiliza ngoma ya Jaxi ambayo inaitwa Like My Father.
Starts turning gray. I'll say I'm like a
Noma kweli kweli, huyo ni Rushaynah katika mwonekano huo mzuri kweli kweli. Wanasema mtoto mzuri hivi akose sponsor kweli hapa mjini? Wewe mtoto ana kila kitu ambacho mwanaume anakihitaji. So hapa Rushaynah akaja akasema kwamba and I'm so kwamba and so I tired. Anasema and so I tired it, alafu akaweka pale tu emoji twa zile muziki. Yakaja akasema he, makubwa, geuka basi mwaya tukuone. Rushaynah akamfyonza. Yakaja akasema kwamba the view is amazing. Wapi hiyo? Huyu mwingine akaja akasema kwamba ushauri wangu kwako my dear sister, nenda kwa Allah, ukamwombe Allah akupe moyo, kwa sababu katika hii dunia kuna mengi sana yanayovunja moyo. You are so beautiful. Wewe una akili, unaonekana ni mwanamke unayejitambua sana. Anasema kwamba na ni mwanamke ambaye unaonekana una kila sifa ya kuwa mtu ambaye umefanikiwa sana katika maisha yako. Endelea kumwomba Allah na inshallah, anasema kwamba kila kitu kitapass. Unaona bwana. So yakaja mwingine pia akasema kwamba hivi unajua mwanamke asiyekuwa na akili zinazomia ni sehemu zake za siri. Huyu akaja akasema nenda kaolewe wewe na Haji Manara mkuu. Huyu akaja akasema unachamba sana bwege wewe. Anasema kwamba au wewe ni yule askari wa Zenji nini? Kwa sababu kwamba kwani hukuona nguo yako huko nyuma ilivyokaa? Yakaja akasema sasa kakonda wapi watu bwana? Kwa sababu kuna watu pia ambao walidai kwamba eti Rushaynah amekonda. So hapa anasema kakonda wapi bwana? Kwa sababu kwamba da Manara kakuachaje wewe mtoto muwowowo kama wote. Yakaja akasema hivi hiki si ndo cha staili ya kubandika kwa chini, naona vishikizo, kwamba naona vishikizo hivyo. Okay, huyu hapa anasema kwamba hicho kivazi chake si ndo kile cha staili ya kubandika kwa chini. Yeah, of course ndo chenyewe. Huyu akaja akasema kwamba anawatafasiria, akasema alijaribu lakini kashindikana. Kwa sababu kwamba ukisoma comment humu wachambaji ni wanaume. I say karibu tutakuwa kwamba karibu tutakuwa I say siku karibu tutakuwa I say siku hizi wanaume tunawatafuta kwa tochi. Anasema una mume ndani kumbe na yeye ni mke wa mtu. Tuna akina Auntie Saidi, Auntie Thomas, ui wanachamba hao kinoma. Yakaja akasema hiyo chupi ya mkojo haujaiona huko nyuma mama. Kwa sababu kwamba toka uachane na Haji Manara akili yako haiko sawa kabisa unaonekana. So kuna watu kama hao bado wanaamini hivyo kwamba bwana Rushaynah inavyoonekana ni kwamba anateseka sana baada ya kutoka kwa Haji Manara, lakini kuna wengine ambao wanaona kwamba Rushaynah maisha yake yanaendelea kuwa safi, Rushaynah maisha yake yanaendelea kuwa bulbul. Ndio maana kila siku tunamwona yuko kwenye mabata tofauti tofauti, ana enjoy, anakula bata na nini, au sio? Yeah. Si mtu ambaye anaonekana na shida. Yaani unajua kuna wanawake ambao unaweza ukaona tu huyu amepigwa na maisha. Lakini kuna wanawake wengine ambao ukiwaona unagundua huyu bwana hajapigwa na maisha. Huyu yuko safi, huyu yuko fresh. Unajua zile. Yeah, kwa Rushaynah hawezi ukamweka kwenye kategori ya mwanamke aliyepigwa na maisha kama ambavyo watu wanasema eti oh, Rushaynah hana hata mia mbovu. We, Rushaynah hana hata mia mbovu jamani, mrembo kama huyu kweli. Mwingine akaja akasema I love Rushaynah kwa sababu kwamba upo sokoni au kwa sababu kwamba umepotea Rushaynah, kwa sababu kwamba mchumba wangu we nakupenda mno, kwa sababu kwamba umependeza sana hani wangu mashallah, kwa sababu kwamba Rushi akaweka mikono juu. Mwingine akaja akasema kwamba mdangaji ni town. Mwingine akaja akasema karibu jiji la utalii Arusha, kwa sababu kwamba kwa hiyo Shinyanga ndo hurudi tena, maana sasa hivi kuna Polo G7 linaitwa Katarama, linaitwa Katarama la moto hilo. Mwingine pia akaja akasema umerudi Shinyanga au, kwa sababu kwamba nyie alikuwa anakojolea pazuri aisee, kwa sababu kwamba jamani, hiyo nepi nyeupe mbona haujaifunga au ilikuwa ina tekenya ukitembea. Mwingine akaja akasema hicho kiuno acha tu. Mwingine akaja akasema una uowowo. Akaja akasema wakubwa na faidi. Sasa kwamba comment za wabongo. Akaja akasema aisee, hiko kiuno yule omba omba alikuwa na haki ya kuzimia Dubai. Kwa sababu kwamba hapa ni Arusha umeenda kufanyaje? Kwa sababu kwamba Arusha Tanzania. Kwa sababu kwamba naomba niwe mpiga picha yako mama. Kwa sababu kwamba sijaelewa umeandikaje hapo. Kwa sababu kwamba Rushaynah ni wa moto na atazidi kuwa mmoja tu bongo. Noma kweli.